Because of the authority.
Kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hatuwezi tukaweza tukiwa tunaangalia ni karama gani ambayo inatumika ndani zetu.
We cannot manage without seeing which kind of the authority we have inside of us.
Tuliambiwa tushikilie ni wokovu.
We were told to keep the salvation.
Wokovu unakuja na mambo mengi,
The salvation comes with a lot of things.
unakuja na karama.
It comes with the
Karama ni kama kipawa. Kuimba, kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakati tulipopata wokovu, Mungu alitupa zawadi ya Roho.
When we were saved, God gave us the gift.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ila nataka utambue kuanzia sasa, karama na wokovu
But I want you to know this from today. The power and the gift, the salvation and the gift,
ni vitu viwili ambavyo viko tofauti.
they are two things so different.
Unaweza ukawa na karama
You can have the gift, but you don't have the salvation.
ila ukakosa wokovu. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na wokovu una karama.
But I want to tell you this. If you have the salvation, you have the gift.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukiwa na wokovu una karama.
If you have the salvation, you have the gift.
Ukiwa na wokovu
If you have the salvation, you have the gift.
una karama. Lakini unaweza ukawa na karama ukakosa wokovu.
But you can have the gift without having the salvation.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord. May God forgive us.
Kumbuka mfano mmoja
I remember one example.
wa mama mmoja alijiita yeye ni mtumishi wa Mungu.
A woman called herself a servant of God.
Waliishi ndani ya nyumba moja na mmewe,
They were living in the same house with her husband, doing everything together.
wakifanya mambo yote ushiriki, na kila mtu alikuwa akitambua wale watu wameokoka,
And everyone knew those people, they are saved.
ila kulikuwa tabia za ndani
But there was something they were doing inside.
watu walikuwa hawazijui kwa sababu walikuwa hawatembelei.
Nobody knew about it because nobody was coming to visit them.
Siku moja wakapata mgeni.
One day they had a visitor.
Mgeni aliwakuta huko kwenye mazingira mazuri sana,
The visitor came and met them in good environment.
walikuwa wakiandaa chakula cha mchana.
They were preparing the bread, the lunch, food for lunch.
Ghafla wakasikia hodi mlangoni.
After they hear somebody knock on the door.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Mwanamke alikuwa atengeneza ni ugali.
The woman was making fufu.
Wakati ulikuwa ungali uji, akasikia ile gogoko, akasema ah, wageni
One was still a, it was still a porridge. She had somebody knock on the door.
tafanya.
What can I do?
Akashauriana akasema ah, tuweke kwanza, weke kwanza chumbani, wasione nini tuko nafanya.
They talk about to the husband. Keep this porridge, hide this porridge on the room so they can see what we are doing.
Kaenda akausukuma chumbani.
Oh, they went and put the porridge on the room, in their rooms.
Yule mgeni akasogea pale, ni mtumishi.
The visitor came, is also the man of God.
Akaanza ongea.
They start talking.
Anaongea hili, anaongea hili.
They talk this, they talk this.
Anaangalia sasa, mbona haendi? Bwana Yesu atuhurumie sana.
They start asking, where is not living?
Ghafla bwana akataka atoke aende chumbani.
After, husband wanted to leave and go to the room.
Mwanamke naye alijisahau kuliko ni ya kusukuma ule uji kwa umbali, alisogeza tu karibu karibu na mlango.
A wife forgot, instead of pushing the porridge very far, she just put it right up front in course of the door.
Mwanaume alikuwa anataka kunyanyua kuingiza tu mguu chumbani,
A woman, a man on his way just to go onto the room,
mguu wake ulienda ni kutumbukia ni mwili.
his foot put inside the porridge.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Akaanza lalamika, mama nakufa, nakufa.
He started shouting, oh, I'm getting hurt.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Jesus forgive us.
Huruma.
Wanauliza nini?
Then they ask,
Mguu unatoka unajaa vya uji. Umeshaanza kula kule.
when he came, what happened? They see he had porridge on his foot.
Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Ni kwa sababu ya nini?
Why?
Walikuwa wachoyo.
Because they were selfish.
Na wanatuambia
And they say,
wokovu unakuja na mambo mengi.
the salvation comes with a lot of things.
Unavunja ile tabia ya zamani
It breaks all the things we were doing before
na kuamsha mambo mengine mapya.
and renew the new things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ulikuwa unaitwa mlozi,
You used to be called a witch.
lakini wokovu unapokufikia ile tabia ya ulozi unatoa,
But when the salvations come to you, that behavior of being a witch comes out.
unakuwa mpya.
You become a new person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wengi tunaingia kanisani kuficha tabia zetu.
But most people, we are going in church to hide our bad behaviors.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Huo sio wokovu.
That is not a salvation.
Na ndipo maana wengi kwa gharama bila wokovu.
And that's why most people are putting ourselves in just gift without a permission, without salvation. That's why most people are putting Jesus' name to be loved.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Inasikitisha Wakristo wengi
It's very, very bad to see many Christians.
tunaingia kanisani kwa kuficha tabia zetu.
We are going in church just to hide our behavior.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Ngoja nigeukie vijana.
Let me go back to the youth.
Kijana ndiyo mwongozo wa kanisa kwa kipindi hiki.
A youth is the director of the church by this time.
Kama kutembeza, nyie ndio mtatutembeza.
If it's by driving, you are the one who will drive the old people.
Sasa endapo nyie hamkushikamana na kuonyesha umoja mbele ya kanisa,
Now, if you're not together and not showing the love in front of church, who you expecting to show the love in church?
Tufanye hivi, wengine mnabakia nyuma.
Let's do this. Some people stand behind. "Oh, I can't do this."
Unataka nani ambaye ataweza ndani yako?
Who do you want to come and make it at your place?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Biblia inasema Tunayaweza yote kwa kuwa yeye aliyetufanya tuweze
The Bible said this. We are doing all because of the one who made us make it is inside of us.
yuko ndani yetu. Na huyo ni nani?
And who's that?
Ni Kristo.
Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amena.
You can't even say amen. Pray, may the Lord forgive us.
Niliwahi kufundisha siku moja maana ya amina.
One day I was teaching the meaning of Amina.
So, isije kutokea siku moja
Let it not happen to you and don't say, "Oh no, I didn't hear this."
Ilikuwa kwangu sana hiyo.
Was that it happened to me a lot of times.
Wakati mmoja mimi nikawa na shauku ya kusema ngoja nimshuhudie Mungu.
One day I had that thing say, "Oh, let me testify to God."
Ilikuwa ni ile tabia wakisema Bwana Yesu asifiwe.
I had that manners of saying whenever they say praise the Lord, I just say,
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord forgive us.
Lakini siku na mimi nilisimama mimi nasema Bwana Yesu asifiwe, hawakuitika.
But one day I stood up. When I say praise the Lord, nobody said amen, and I get hurt in my heart.
Kwa nini niliumia?
Why did I get hurt?
Kwa sababu wengi hawakuitika.
Because nobody said amen.
Na mimi pale pale vile majibu yakanitokea.
And
Kwa sababu wanaposema Bwana naona hakuna.
I start asking myself, remember when people used to say hallelujah, you never said amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Wewe na wewe nakuangaliza.
It looks to you too.
Isije kakutokea.
I'm just warning you so it won't happen to you.
Kuwa sharp,
Be sharp.
kuwa haraka kujibu sauti ya wenzako.
Be hurry up to answer the other people's voice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kwamba hatutaweza,
Like we can't do nothing.
hatutaweza kama hatutaujali wokovu ulio ndani yetu.
We can't do nothing if we don't care about the salvation we have inside of us.
Wokovu ndio kitu bora ambacho Mkristo
The salvation is something very special that a Christian should keep.
Wengi hata tarehe ya kubatizwa hatuzifahamu.
Most people don't even remember that that's when they received Jesus Christ.
Mbaya zaidi tunajiita Wakristo hata kubatizwa hatujabatizwa.
Which is worse, we are calling ourselves Christian, but some of us never get baptized.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May we get forgiven.
Hatuwezi tukaweza.
We cannot manage.
Wokovu ndo una nguvu
The salvation has power to heal, to resurrect, and to bless.
ya kuponya, kufufua na kubariki. Ukijiita una wokovu,
If you call yourself that you have the salvation,
kila atakayekuja ambaye ni mhitaji pembeni yako,
everyone who comes to you, who comes close to you, have a request, must get the answer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kumbuka siku moja nilikuwa kwenye
I remember one day I was praying.
Wakati niko Afrika,
I was in Africa. I was praying.
niliomba nikawa nalia sana
I was crying very hard
juu ya mgonjwa fulani ambaye alikuwa ni mgonjwa.
because of somebody who was sick.
Niliongea maneno mengi sana, ila sikuona mafanikio.
I talked a lot of stuff, but I didn't see anything that happened.
Nikamwambia Mungu, maana gani ya mimi kusimama hapa?
But I tell God, why am I standing here?
Na ilikuwa kama zamu yangu.
It was like, it's my time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nishahangaika vya kutosha,
I've been suffered a lot.
ndipo nikasikia tu neno tu linaniambia kwenye maombi, jaribu kutumia Neno.
I had something, a word tell me. When you are praying, Try to use a word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nikajiuliza nini ambao mimi natumia?
Then I asked myself, what am I using?
Sio neno.
What I'm using is not a word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ikawa na maana Wakristo wengi tuna yale maneno ya kujitapa,
Then I mean, it means many Christians, we have those things of praising ourselves.
hatutumii maneno ya
We don't use the word in the Bible.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kwenye maombi yako jaribu kutaja maneno mawili matatu ya Biblia.
When you are praying, try to Use some words in the Bible.
Yatakusaidia.
It will help you.
Maana wokovu
Because the salvation comes with the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na kuko ndani ya Biblia.
The birth of Jesus was talked before he was born and it was in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiyatumia haya yatafanya kazi kwako.
Praise the Lord. If you Use it, it will do something very important in your life.
Na mimi siku ile nikasimama nikasema, uliandika na uliniambia nimekupa mamlaka, Chochote kile utakachokibariki kitakuwa kimebarikiwa.
And on that day, I stood up and I said, "You wrote and you told me, I give you the authority. Everything that you bless will be blessed.
Yoyote yule utakayomfungua atakuwa amefunguliwa.
Whoever you open will be open."
Na mimi nasema kwa neno langu
And I'm going to say from right now, from my word that I'm going to use right now, may this person should stand up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ile niliona
On that day I saw a miracle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikajua na nikatambua
I knew and I find out there is something important of using the word, which is the spiritual, which is the
wa kutumia neno ambalo ndio upanga Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Mungu.
Praise the Lord.
Tuwe watiifu
So we should keep
na uangalifu
and really, really take care of
wa kuangalia na kujali
to see and care and take care the salvation which is inside of us.
wokovu ambao Maana hatuwezi tukaweza kusimama mbele ya maadui
We cannot stand in front of our enemies
kama wokovu hauko vizuri.
If we don't have the salvation inside of us.
Nikiwa siko vizuri, nimekwazika,
If I am not very well,
sifanyagi kitu, Naonaga nguvu zimeisha kabisa ndani yangu.
I can't do anything. It looks like I'm very weak.
Na ndio maana sipendagi kukasirika.
And that's why I don't like being mad.
Biblia inasema Hasira sio dhambi,
The Bible said this. Being mad is not a sin.
Ni kosa,
It's a mistake.
Ila inaweza ikawa dhambi endapo
But it can be a sin if
itadumu kwa muda mrefu ndani ya moyo wako.
it keeps Inside of you for a long.
Nikimaanisha kuanza asubuhi mpaka jioni iwe imeshapita tayari.
It means from the morning to the evening, It should end already.
Lakini tunajiita Wakristo, Uko mwezi mzima unakasirika.
But we call ourselves Christians. You have all month, you are mad for all month.
Ukimwona mwenzako,
If you see somebody, you change your face. If you see somebody, you are very, very hungry.
Ukimwona mwenzako, Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord.
Uko Mkristo wa aina gani ambaye bado tu visirani
Which kind of Christian are you? You still having hunger inside of you.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God
Toa ile ni shetani.
Remove that. It is a devil.
Ndio maana mimi naambianaga ana kisirani.
That's why I've been telling people. Everyone who is mad still have devil inside of them.
Na shetani ndani yake. Ingali pepo ndio inamuongoza.
That is the demons directing them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord forgive us.
Kwa hiyo kijana, wewe ndio unatakiwa usimame kwa nguvu
So, I used to stand for the power of the church.
Mwezi wa 8 tuna mkutano
August we have the conference
wa vijana, Itakuwa ni Kentucky.
youth. It's gonna be in Kentucky.
Kwa hiyo yule yote ambaye atajisikia kwenda,
Everyone who would like to go, you are welcome.
Tunataka tuonyeshe nguvu ya ujana ndani ya
We want to show the power of the youth in America.
Maana vijana wengi tunabaki nyuma, tunaishia kusema
Because many youth we are staying in behind. We just left by saying, "Oh, let the old people to continue with the church."
Na wazee wetu wameshachoka, wanatuangalia sisi vijana.
And Our old people are getting old. They are looking at us.
Tuwe karibu nao,
We should be close to them.
Tuwape kile ambacho Mungu anataka tukifanye.
We should Give them what God wants us to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Injili sasa hivi inahubiriwa ni wa vijana, sio wazee.
The gospel right now is being taught by the youth, not just old people.
Lakini mshangao vijana wengi tunarudia.
But what I'm Surprised, youth are going in the behind, are staying in behind. I don't know why.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ningeomba tusimame, tushikamane na wazee wetu.
I'm going to ask you to, We should get close to our old people, our elders.
Huko vijana ambao waliweka manaziri kambini huko,
We know we have a lot of youth who put the promises.
Ndio muda sasa.
This is the time to keep the promise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio muda wa kutimiza.
This is the time to keep, to fulfill the promises.
Hautaenda kutimizia ukishafika mbinguni.
You're not going to fulfill when you get to heaven.
Utaitimiza hapa hapa.
You are going to make it right here.
Kwa hiyo, yeyote yule ambaye atakuwa tayari
Everyone who will be ready to go to Kentucky, You can see him.
anaweza akapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuangalie ni namna gani ya kulinda wokovu wetu.
We should see which way to keep our salvation.
Na tukijua namna ya kulinda wokovu,
If we know how to keep our salvation,
basi tutasimama kwenye njia ile.
We should stand at the right way.
Na wokovu unalindwa na vitu viwili ambavyo ni muhimu.
And salvation is kept by two things that is very important.
Ukishakuwa na upendo tayari, basi unatakiwa ufunge na kuomba.
If you have love already, You should be fasting.
Nani ambaye huwaga anafunga kila wiki?
Who be fasting every week here?
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord forgive us.
Utakuta hakuna hata.
You can see nobody to fast here.
Ila mimi namshukuru Mungu.
But I thank God because He gave me that opportunity.
Naendaga kukazi, siku yangu ikifika, nikisema leo mimi sitakula, sitakunywa, nitatumika na mimi niko nikifunga.
I go to work. If it's time for me to fast, I can work, but I can't eat and I can't drink.
Yaani kisha tu kumwambia tu Mungu, leo mimi
If I tell God today I'm not going to eat,
nguvu inakuwaga ni ile ile.
I have that strength to do the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuwa joto itanitoka ya mingi,
Even though it will be very hot, I will say no, I'm not gonna stop.
sitaacha tu. Nilishasema.
Because I've already said.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo na sote tuwe na ile nia.
I'm going to ask everyone to have that decision.
Hatuwezi kushinda tamaa za ujanani kama hatukufunga na kuomba.
We cannot Manage to live in this kind of life we are living right now if we don't pray and fast.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tushike,
That's why I'm asking you to keep,
tushikilie wokovu ambao
to hold the salvation that we have.
Wokovu ndio njia
The salvation is the right way of a human being's life.
Na hatuwezi bila wokovu.
We cannot do anything without the salvation.
Usijivunie karama.
Do not praise yourself for the gift you have.
Ipo siku itatoweka.
One day will end.
Lakini wokovu itakufikisha mbinguni.
But the salvation will take you to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Namaanisha wokovu ndio utakao kufikisha mbinguni.
I mean the salvation It will take you to heaven.
Kwa hayo na mengineyo, Mungu aendelee kutubariki.
For that and others, May God bless us
Aendelee kutujaza,
and keep adding more, to give us the strength
kutupa nguvu ya kusimama mbele ya maadui zetu
to stand in front of our enemies
na kuwaambia kwamba wokovu
to tell them that the salvation is the only way, And that salvation is Jesus Christ.
na wokovu huo ni Kristo. Kwa hiyo kila mtu aangalie msalaba na kumwambia Mungu, linalonisumbua,
Everyone should look for the cross and tell God for this that is disturbing me,
ulifanye liwe jepesi kwangu,
let it make it easy for me
ili niufikie
so I can reach
kwenye ile meda ambayo Mungu aliniambia.
For the medal that you promised for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi ningeomba tusimame.
I'm going to ask you to stand up so we can pray.
Ili Mungu atufanye tuwe
So God can make us easy
kwa kile ambacho yeye
everything that is preparing to do for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Twende kuomba.
Welcome. Let's pray.
Ulengukanye mwenye ombe abe abo Ibo bilwenge na alembe abo tubulamu. Walo tobomba ona tobe atobe bino bitole, mpaka batu batomone, batolole, batende ole ule bulamu, ole ule makala. Mune ombe. Ubibwise ngo, ubibwise ele. Neno ngo eno Tata ebo be bana, ibalya baonyichibwe nobe, balolochibwa nobe, ibo bilochu lobo tubulamu, ibo bi alembe abo tubwise ngo, ibo bipelo cha bene bene mo tubulamu. Na babe amobe maboko. Na babe amobe maboko. Obuchibwe lwenge na alembe mbali. Kalakana, kila waomwa, abunde, abundelele, bulya bonya, bulushile we mboke bulamu. Amone o. Tumbele we mikoba kanu, babe ina bulamu, bako bipelo, na bibene bene bulamu. Ubalombole, ubalangulule, ubawe maende na malango, ose ali abo matila Tata nibo wabaile, we kwimilika. Amone o. Watubuchile bino ni, mushilole. Ose ali amusomatela Tata na muwa, na muwa. Alenu, mumiliki, mukilamine, bantu bamumone. Itwacha oni cholola bantu.
Ibamunyacha byabo. Twa unu bantu batomone na batete bene beni loelo lwa Mwene Ombe. Na imana iti bila byose myaine, ni bino binahenda. So kubicheleche bimone kila muno. Ese nyo na bose na kita byose. Wache bolo be jina la Kristo. Wa Yesu Kristo. Amen.
Let's clap, let's clap for the Lord. Let's sit in Jesus' name.